Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Lakini ile theory ya babangu ile ya kusahau 15% ni historia, angalia mbele, ndio ilinisaidia sana.
Ina.
Kwa hiyo mle jela nilikuwa nachukulia kama ni sehemu tu ya mafunzo, manabii wapitia wakubwa wakubwa, ni sehemu ya mitihani ya binadamu.
Mm. Na katika nasaha zake alizokuhusia, wasia wake ni kuwa mzalendo, kupenda nchi, na kilichokuingiza pale ni ile mahaba yako na juhudi zako za kuona nchi inakwenda mbele.
Yeah. Na ndio jambo kubwa, na mpaka leo naendelea kuwashauri wa viongozi kwamba kuna mambo ya msingi hayafanyiki.
Mm.
Moja, na mshauri sana viongozi wote toka niko bungeni mpaka kesho nashauri ile JFC, Joint Finance Commission, naendelea kushauri ifanye kazi, kwa sababu ile itaweza kubainisha haki za Zanzibar na haki za Muungano.
Mm. Mm. Mm.
Hizi kelele zinazopigwa zote, center of that problem ni pale. Sasa hata kama rais sasa anajitahidi kufanya, lakini haendani na ile misingi ya ile sheria yenyewe iliyotungwa na katiba yenyewe. Na ile ni katiba.
Mm.
Katiba zote mbili ukisoma, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya Zanzibar ukisoma yote, na sheria ipo, na tume ilikuwepo, na mapendekezo yalikuwepo. Na nakumbuka katika jambo moja ambalo BLM ilifanya wakati huo ni kusema sisi katika mapendekezo haya, haya ndio maamuzi yetu. Yamekuwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Sasa mimi nasema hayanipi shida.
Mm.
Hayanipi shida yasema, na nitaendelea kuyasema kwa sababu katiba inasema hivyo. Na hata kusoma taarifa zote za kina Jaji Warioba na wengine wanaikoti hii swala hili kwamba ni moja katika tatizo, hata ile swala la uteuzi na kadhalika, msingi wake ni ule pale. Kama tungelitatua ile tatizo ile pale, hizi kelele zote zinapigwa kwa kiwango kikubwa zingepungua sana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio msingi yangu, lakini nasema approach yangu ni tofauti na wenzangu.
Naam.
Wenzangu wanakwenda kupiga kelele na nini, mimi naendelea kushauri tu kwa utaratibu tu.
Mm.
Sababu binadamu ni binadamu, kesho atakupata atazindukana.
Naam. Sawa. Naam, sasa tungependa kujua sasa mchango wako ulivyoingia kwenye ADC na mpaka umestaafu mwenyekiti, nini hasa ambacho umekijenga ukiwa ADC?
La kwanza ni jenga lile la kwamba kila mtu asimame kwa miguu yake miwili katika ADC. Usimtegemee Hamadi kwamba atakuwa hapo maisha.
Mm.
Ataondoka, ataondoka, na nikaondoka mapema makusudi. Nakumbuka waandishi waliniambia, sisi kesho tunaingia kwenye uchaguzi huu unaondoka leo. Nikamwambia ndo akajifunze. Mtu anajifundisha pale bahari kwa kafu. Ukitaka nahodha mtrust, mpe bahari nzito kali.
Lakini umri, afya inakuruhusu kuendelea kuwa mwenyekiti, mheshimiwa.
Lakini babangu aliniambia ukifika piki ondoka. Kwa sababu huwezi kwenda zaidi ya hapo.
Mm.
Hata mwalimu watu walimtaka aendelee. Lakini akaona hapa sasa hapa. Nakumbuka mzee Mtandika siku ile kwenye halmashauri kuu ya taifa akamwambia mwalimu, wakati tunaanzisha hiyo shughuli harakati zetu hizi, kina Hamadi wakija walikuwa wanakaza miguu hivi. Sasa hivi wanakunyoshea kidole, muda umefika. Sasa muda ukifika usingoje mpaka kuelemea.
Mm.
Ile saa hairudi nyuma manake.
Mm.
Na to be honest with you, unawezekana ukaona wewe unatakiwa na una jambo jipya utafanya. Huna jipya la kufanya. Mawazo mapya unaweza kuwa nayo, lakini sio ndani ya taasisi tena. Kwa sababu wenzako waliko chini nao wanataka hiyo nafasi. Ndio ugomvi unaona leo kuna Chadema, ugomvi. Mimi nafikiri ufike pahala useme nilichokifanya kinatosha. Mfano mizuri nenda kwenye dini tu. Kuna mitume imekaa 900 hapa, au sio? Lakini wa mwisho kakaa miaka 63 tu.
Mm.
Kaondoka.
Mheshimiwa, anakufahamu sana. Mfano ukipewa nafasi ya kushauri Chadema kwa sasa kwa hali ambayo wanayopitia, nini ushauri wako?
Ushauri wangu wa kwanza, wajitahidi sana sana, kwa sababu kwanza nikuseme hivi, vita ambavyo tunavyo vikubwa sana ni ile aliloniambia baba, epuka rushwa. Rushwa imekuwa ni tatizo la msingi sana kwetu sasa hivi, na limekuja kwa sababu mbili za msingi. Wakati wa mfumo wa chama kimoja ilikuwa rahisi kumanage. Katika mfumo wa vyama vingi sasa hivi si rahisi, kwa sababu unafuata nchi fulani zenyewe misingi yake ni rushwa.
Mm.
Nchi fulani na ndio siasa zetu zilivyo.
Mm.
Sasa tatizo la rushwa linawamaliza Chadema, litawamaliza CCM, litamaliza kila mtu, lakini itamaliza haki katika nchi.
Mm.
Na ndio jambo ambalo linasikitisha sana kwamba bado hatujaikabili rushwa, pamoja na matamshi tunayatoa, umemkuta rais amesema na kadhalika na kadhalika, lakini bado swala la rushwa. Na Chadema na hali hiyo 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 hiyo.
Mm. Mm.
Wamshutumu mwenyekiti Mbowe kwa matumizi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ushauri wangu kwao kwanza waheshimu sana katiba yao na waone kama ni haki ya kila raia, kila mwanachama kugombea nafasi.
Mm. Mm.
Msitafute mbinu nyingine zozote ambazo utamnyima mtu haki ya kugombea. Yaani nikuta mika hapo pata Ahmad atagombea katibu mkuu. Wala maskini wala kitu nilichokifanya ni moja tu, nilimwambia madam siku ngapi madam, mtu mmoja kupanda farasi wawili ni shida. Huku ni makamu wa rais, huku ni katibu mkuu wa chama. Sasa wakija wakikuelemea jamaa huko kwenye serikali wataambia mbona bwana mwenzetu. Haya tumezungumza ndani ya siri huku, unaona kuna kuyatoa kwenye chama. Hii nafasi tumwachie. Lakini pili, utapata fursa huyu mwenyekiti wa katibu mkuu wa chama kuisema serikali kama haifanyi sawa sawa. Wewe utakuwa na kigugumizi kiasi fulani. Maana roho itakuwa na kusuta. Na kuna msemo sahihi kama kidole kimoja kumuonesha mwenzako kule, vitatu vinakutazama wewe. Sasa hilo ni moja. Sasa na wenzangu wa Chadema wafike hapo, wafike.
Mm.
Mtu amekaa miaka 20 na chama. You have done enough. Ushajitahidi, ushaendeleza. Kama nilijitahidi mimi kwenye ADC, waje wengine wafanye. Utaona tu mabadiliko yapo. Na kweli tumepata vitongoji sisi mara hii. Vyama vingine vimesaidiwa saidiwa hela, sisi hatukusaidiwa hata senti 5.
Mm.
Lakini tumebaki tumepata kidogo. Na mimi sipo.
No.
Niko nje tu nasema hivi fanyeni. Kwa sababu unajenga hali mpya.
Mm.
Kwa mwenzangu kafikia hapa na mimi nianze upya. Same as tumeona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoondoka Magufuli watu walikuwa na wasiwasi.
Mm.
Lakini what she has done ni makubwa sana katika kipindi kifupi sana.
Mm. No.
Kifupi. Kwanza kutekeleza yale ambayo mwenzake aliacha, lakini naye akaja na mapya na akayafanya kwa ufanisi mkubwa sana.
Mm.
Lakini wasiwasi wanasema hataweza ni anaweza, anafanya vizuri tu.
No.
Ni muhimu watu kumpa support na kadhalika. Kwa hivyo nasema pinzi Chadema kwanza wakubali kwamba rushwa ni adui wa haki.
No.
Kuto kuheshimu katiba yao, kuto kuheshimu kwamba mimi nimeshakaa muda mrefu katika nafasi hii, ni wachina wenzangu wafanye, nikae nje niwatizame. ADC wanakuja hapa wanachukua ushauri, ACT hapa wanakuja wanachukua ushauri, hata baadhi ya Chadema wamekuja hapa kuchukua ushauri.
Mashallah.
Unaenjoy kabisa.
Mm.
Lazima tujenge watu ambao watakuwa ni statesmen katika taifa, na hamwezi kuwapata hao kama hawatoki mwenye madaraka kwa kuheshimu katiba.
Mm.
Lakini jingine ambalo naliona ni kosa pengine kwenye vyama vya siasa, katiba zote mbili zinatamka wazi za Jamhuri ya Muungano na ile ya Zanzibar, kiongozi ni miaka 10. Kama miaka 5 unakuwa test, miaka 2 unaondoka. Mimi na katiba zetu za chama inahitaji kuheshimu hilo sasa.
Mm.
Fika wakati katiba za chama zinazosema mtu akae mpaka kufa, hayapana.
Sawa, tunashukuru sana. Turudi sasa kwa upande kidogo wa Zanzibar. Tunakwenda kwenye maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi. Umeona mengi na tulipo pia unaona yanayoendelea.
Sana.
Unazungumzia nini mheshimiwa?
Kwanza mimi nataka niwashukuru wale viongozi waliopita, jana na Mzee Karume mwenyewe, kwamba mambo ya msingi aliyoyajenga ndio yanatusaidia leo tunaendelea nayo, pamoja na kwamba pengine hapa na pale.
Mm.
Msingi wa kwanza alihakikisha watu wote wanapata elimu bila ubaguzi, pata afya bila ubaguzi, hata maji alikuwa anatolewa bure bila ubaguzi.
Mm.
Nafikiri ule ni msingi mkubwa sana. Tuna uendelezaji katika lile, ni jambo la msingi sana. Na maana mimi nasema hata nikipata nafasi yote leo, jambo la kwanza kabisa ni kusema swala la elimu ni jambo la msingi sana.
Mm.
Pili, ameweka miundo mbinu Mzee Karume, tena hakubagua Unguja na Pemba, kuna majumba kila pahala hapo.
No.
Tatu, Mzee Karume hakukopa, ahitaji kutumia rasilimali zopo vizuri.
Mm.
Nne, hakukumbuki kama kuna siku alipandisha kodi wala sikumbuki siku alipandisha riba.
Mm.
Asema shilingi 2.5 ile ya dini ile ya service ndio hiyo ito tuko kwa benki, hatukuwa na riba kama tunazungumza sasa hivi.
Mm.
Maka riba nayo si jambo jema sana ta. Amekuja Mzee Jumbe amefanya yake aliyofanya, jitahidi kuendeleza kwa upande wake, lakini akaingia upande wa pili wa kuunganisha siasa. Nalo jambo ambalo wengine waliona kama tulikwenda mbali sana kwa mapema pengine. Kwa hiyo tukawa na chama kimoja. Tukatoka hatua hiyo, tukaingia akaja Mzee Idris Abdul Wakil, bado Zanzibar inasimama yenyewe.
Mm.
Hajakopa, hajafanya chochote mpaka Mzee Idrisa. Na nakumbuka moja katika Watu wanasema ni ugomvi, lakini tatizo lilitokea baina ya Maalim Seif na Mwalimu ni Zanzibar ilipotoa fedha about $5 million kuikopesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wana shida.
Mm.
Zanzibar ina shida, wanahitaji zile pesa, kazipatikana. Ikaleta wakati wa mzee wa akili, ikaleta maneno maneno kidogo yenyewe ndio nikarudi kule ile JFC nakwambia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nao wakafanya pati yao.
Mm.
Akaja mzee Mwinyi akasema Zanzibar ni njema, nataka aje. Na bahati nzuri wakati ule na mimi nilibahatika kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi.
Mm.
Na sijui kama Rashid unajua kama kile kiwanja cha Gombani kile nilikiomba mimi kwa Kim Il Sung Korea.
Asante, nilikuwa silijui.
Mimi nilikwenda kusoma Korea 1984.
Naam.
Baada ya kumaliza pale nikapata fursa ya kuonana na kiongozi mkuu Kim Il Sung.
Naam.
Tena nilikuwa peke yangu maskini. Sikuwa na mtu mwingine. Yeye alikuwa yeye na waziri wake wa mambo ya ndani, mkalimani na yeye mwenyewe, watu wanne tu.
Mm.
Meza kubwa sana. Akaniambia kwanza nashukuru umekuja kujifunza na umejifunza vizuri. Na mimi nikamwambia nakushukuru umepokea ombi la mwalimu ukakubalia kuja kujifunza kwako. Nikamwambia kuna vitu nimeviona hapa sisi hatuna.
Mhm.
Mmoja nikamwambia nimetembea hapa nikakuta Kim Il Sung Stadium.
Mm.
Kule Zanzibar tuna Mao Zedong Stadium. Sasa kwa urafiki wetu naomba na Kim Il Sung tujenge kule.
Mm.
Akaniambia umepata hii. Kamsabida.
Mm.
Alafu nikamwambia nimepita magereza huko nimekuta wanajitosheleza kwa chakula na wanafanya kazi nzuri sana. Kuna taasisi mbalimbali katika magereza.
Mm.
I wish you could have the same pata teknolojia. Akaniambia nakupa wanafunzi 15 scholarship waje hapa na 15 wa kwangu nawaleta kule wajifunze. Tatu nikamwambia nimepita hapa nyumbani kwako naona boti zina cross kila dakika 3 za kukulinda. Kule mwalimu analindwa na kanuni zile mitumbwi.
Mm. Mm.
Akanambia nakupa boti 5. Ndo zile ngunguri unazikumbuka zile?
Nakumbuka.
Zile 5 akanipa. Basi nikamwambia lakini vile vile nimekuta hapa askari wako watu wako kambini wakangumiwa kwa majumbani. Akanambia nakupa nyumba 6,000, nyumba 6,000 Dar es Salaam na 2,000 tutajenga Zanzibar.
Mm.
So many things.
Mm.
Mpaka nilipokuja mwalimu akanambia wewe umemroga huyu jamaa, mbona mimi nakuona kila siku anipe vitu hivi? Basi ndio ule uwanja wa Gombani unakuta pale.
Naam. Mm.
Nyumba pale Kilwa Road ukienda pale nyumba za kwanza kabisa maorofa zilikuwa zile, lakini bahati mbaya kama kawaida yetu vitu vikitoka nchi za kijamaa wakati ule kidogo tunadharau dharau, tukaiba saruji nyingi kaibiwa na nini, hatukuendeleza baadhi ya mambo.
Mm. Mm.
Lakini shamba tulifanya. Kumbuka hapa Bagamoyo tulikuwa na 100 hectares za mpunga, tukitoa tani 7.5 per hectare ya mpunga hapo Bagamoyo.
Mm.
Kwa hiyo tufanya vitu vingi. Na hata ile Corporation Soul unaona magereza source ni yake niyo.
Mm.
Lakini hata hii nyumba unaiona umekaa hapa, hii nilianzisha kikosi cha ujenzi, na experiment ya kwanza ni kuja kujaribu kama kweli wanaweza kujenga, wakaweka foundation hapa.
Mm. Naam. Naam.
Ya kwangu hapa ni ya Dr.
Mashallah.
Salmin.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumefanya wakati huo, na naiona how strong is this house, imejengwa na magereza hii msingi wake.
Naam. Mm, mashallah. Mm.
Kwa hiyo moja ambacho pengine vijana wanahitaji kujifunza zaidi ni kwamba
Mm.
awamu hii ya 6 Zanzibar imejitahidi sana.
Mm.
Ya 8, sorry, ya 8 imefanya vitu vingi sana.
Ya nane. Naam.
Lakini huwa nawakumbusha kitu kimoja, wakati wa awamu ya 7 ya Mzee Shein,
Mm.
very unfortunate, haikupata msaada kutoka URTH, United Republic of Tanzania.
Mm.
Kwa hivyo ile sheria ya Joint Finance Commission kwa haifanyi kabisa kabisa, zero pale ilikuwa.
Mm.
Nakumbuka hata aliunda tume kupeleka kwa Magufuli kumwambia mnataka muungano hamtaki. Yes.
Dr. Chan. Mm.
Na nilishauri ndani ya baraza kabisa. Lazima tujue. Wakati huo airport ya Zanzibar tumebidi tukate pesa zetu wenyewe, tukapata $60 million kuwapelekea wa China angalau wajenge ile airport.
Mm.
Why government, union government haikuweza kutupa support katika hili? Tukaja juu sana. Akaandika hiyo, akatoa delegation ikiongozwa na makamu wa rais Seif Ali Iddi kwenda mpaka Dodoma na barua mkononi. Hakupata msaada, lakini Mzee Shein hakupandisha kodi na watu walikuwa wanapata mshahara, lakini alijitahidi kujenga infrastructure ya majengo ya kiserikali pande zote. Amejitahidi sana, amejitahidi kujenga na barabara kwa uwezo wake, lakini pia hakupata msaada kutoka kwa donors, kwa sababu donors walikuwa wamezuia Zanzibar kutokana na ADC, ACT haikushiriki kwenye uchaguzi.
Mm.
Kwa hivyo alitumia rasilimali ile ya ndani kwa kiasi kikubwa sana kule ndani. Kwa hivyo si kwamba hawakufanya, lakini wote msingi wake ni ile aliotoka na mzee Karume nyuma. Amekumbia Dr. Mwinyi, alhamdulillah anajitahidi kufanya. Na wakati mwingine namshauri tu, kuna vitu vitatu vinne lazima vitizamwe sana. Moja, thamani halisi ya fedha, value for money. Ina mashaka kidogo. Ina mashaka, inatakiwa kutazama. Na kusoma CAG report unakuta hiyo yajitokeza, si kwamba ni ya kwangu tu. Pili, swala zima la uwazi. Nafikiri inahitaji kuongezwa zaidi kwamba tenda imetolewa, basi kila mtu aone kama tenda imetolewa na aliyestahili kupata anapata. Inaonekana hiyo nayo haiko wazi sana, inahitaji kutazama. Tatu ambalo naliona lipo ni kwamba huu mradi lazima umefanywa feasibility study, kujulikana kabisa utaishije, utaendaje, mapato yake, kama kuna mapato ya kupatikana, kama kuna contribution ya serikali inatolewa, iwe kwa hiyo haiko very clear. Na nashukuru sana, nataka namshukuru sana rais nilipomshauri katika hilo akasema naliona na mimi nitalifanyia kazi. Kwa hivyo nafikiri hilo ni jambo jema alifanya. Lakini ukichukua hata zote serikali mbili, kuna jambo moja la msingi halifanyiki. Hamwezi mkaendesha nchi kama hamjui rasilimali zenu. How can I, okay, nilikuwa natolea mfano Australia pale. Rashid, tumekupa eneo la mines. Katika mfumo mpango wa serikali wanasema mines ile pale itachimbwa lini. Sio kwamba wewe kwa sababu ni ya kwako utakwenda utauza tu. Sisi hatuna hiyo. Ndio maana leo Rashid, kwa kiwanja utakiuza, utapoa hicho, utapoa hichi. Hakuna mpango rasmi wa matumizi ya rasilimali. Hili ni jambo la kutazama mbele ya safari. Tazamwe namna gani tutatumia rasilimali zetu vizuri. Pili, leo ukisema tunajenga, tuna mashule mengi, unatoa mascientist wangapi katika shule zako? Haifiki asilimia 15, 16. China 1984 na kwenda mimi pale, watu vijana milioni 5 wanatolewa pale second degree kwenda nje kusoma. 5 million 1984. Wakasema wao polisi yao asilimia 60 ya watoto wanaokuwa produce school lazima wawe mascientist. Huwezi ukaongoza nchi kama huna mascientist. Kwa hivyo leo hapa Zanzibar tunajenga vitu vingi, lakini tutataka wataalamu kuviendesha. Ndio maana mnapata wageni wengi wanaviendesha, wenyeji hawafanyi kazi hiyo. Ni tatizo la msingi. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vingi hivyo jenga, na hata mwalimu aliwahi kusema kwamba tufanye maendeleo ambayo mwananchi ataweza kuyatumia hayo maendeleo yenyewe. Moja ni hilo, unachokijenga uhakikishe. Tuna reli hapa tumejenga juzi SGR nzuri tu. Leo anasema anakwenda kutafuta vichwa vya diesel. Hamkuona haya mambo mapema? Hamkujua kama kuna hydrogen? Kwa na kijana moja, kuna mradi mmoja na ubuni, nimeubuni mimi, inaitwa Union Bridge kutoka Mbweni mpaka Kizimkazi. Nitakutumia utaiona. Miaka 5 nahangaika nao mradi. Na kijana mmoja ambaye ni engineer, ni civil engineer na marine engineer both. Amesoma vizuri sana. Anafanya mwala mwingi tu. Na anajulikana. Bahati mbaya hatumiwi tu. Mimi naye kwenye taasisi yangu. Anaambia kosa ambalo niliona, siku hizi unaweza kutumia maji kupata umeme. Mathalan una engine inazunguka inakuzalishia umeme. Kwa hiyo train haiwezi kusimama kwa sababu hakuna umeme. Kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kuzalisha umeme. Lakini tumefungwa na mawazo na zaidi tumefungwa na swala zima la corruption. Kwa hivyo hupanui mawazo kwa sababu tayari unaona hapa fungu la pesa litapatikana. Nitakupa nyingine. Nilileta ushauri kwamba ili tujue rasilimali tu Zanzibar, kuna utaalamu siku hizi wa kinyuklia ambapo unaweza ukajua maji yako wapi, dhahabu iko wapi, mafuta yako wapi. Within 6 hours, 10 hours, 10 days, 3 months unapata data hizo. Nikawapelekea. Na yule bwana akasema mimi nataka nifanye pilot project. Nikapeleka na hapa bara. It didn't work. Watu hawataki kupokea hata mawazo mapya ambayo yanaweza kusaidia kujua rasilimali zako. Sasa nasema unafanya 5 years plan, 10 years plan, 50 years plan bila kujua rasilimali ulizonazo ni tatizo. Nenda vyuo vikuu. Tuna wanafunzi wengi tu vyuo vikuu. Wangapi ukimuuliza, siku moja nimekaa na maprofesa wa vyuo vikuu kama 5 6. Nikamwambia maprofesa, niambieni, chuo chako kinataka kusomesha engineers wangapi? Hawajui. Kwa anasema tu mtoto amefanya vizuri sayansi asome engineering. Hakuna katika mpango.
Tunataka kuzalisha engineers, water engineer wangapi, marine engineer wangapi na kadhalika na kadhalika. Nafikiri hili ndio tatizo la msingi. Kwa hiyo unaweza kuona maendeleo mengi mnayafanya, lakini hamjajipanga katika kujua mahitaji halisi ya kila eneo kwa muda wa miaka 5, 10, 15. Ndio tatizo naliona tafiti Zanzibar mbele ya safari. Miradi mingi imejengwa, lakini nani anakuja kuimanage miradi hiyo? Ndio maana wanajaribu kutafuta watu nje kuja kufanya hiyo kazi. Tunao diasporas wengi tuko nje. Unaweza kutumika vizuri tukaja kufanya hizo kazi kusimamia, chapata exposure kubwa, washajua na taaluma nyingi mbalimbali. Sasa nasema kazi zinafanyika nzuri tu. I appreciate. Na mmoja ambao na appreciate hii swala la kujenga nyumba. Sababu kujenga nyumba faida yake ni kubwa mno. Kwanza inaondosha stress. Haya magonjwa yote ya pressure, ufahamu, sukari zinazopatikana ni ma stress tu yale.
Ni kweli.
Lakini unajua mimi nikitoka hapa ni pahala pa kulala. Mimi nikikosa chakula huko unajua kama sijakula nyumbani.
Ni kweli.
Huwezi kujua. Maana naishi kwenye nyumba nzuri. Sasa this is a thing. Kwa hiyo nasema programu hii ni nzuri. Na hata nikamshauri juzi rais, nikamwambia rais, mnawapa watu kiwanja, halafu mtu kesho anakiuza kiwanja. Utarudi kule kule nyuma. Bahati nzuri nilipokutana na mkurugenzi akaniambia hapana, tumeweka sheria sasa hivi. Ukishaupa kiwanja 10 15 years lazima hicho kiwanja ni cha kwako. Nikasema hiyo itasaidia kuwamilikisha watu rasilimali zao. Ni jambo la msingi sana. Nafikiri hiyo ikienda slowly slowly, lakini tatizo alilonalo Mzee Mwinyi kule ni human resources. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili alilonalo wage bill kubwa. Wage bill ya Zanzibar inashinda Afrika nzima. Nchi peke yake ina wage bill, yani ile pesa zinazokusanya kodi zinazolipiwa mishahara ni nyingi sana kuliko watu walioko na kazi inayofanya. Anahitaji kutafuta ushauri kutoka World Bank na IMF pengine. Namna gani wanaweza kutrench watu, kupunguza watu, wakalipwa fidia, ikabaki watu ambao wanaweza kutoa kufanyisha kazi pale ndani ya nchi. Nafikiri hawa kifanyika atasaidia sana. Si kuongeza mshahara, output ni muhimu sana. Na output tutaipata kwenye efficiency. Na efficiency tutapata kwa mtu ambaye alikaa pale kazi ana uwezo wa kufanya. Nafikiri hayo akiyafanya yataweza kusaidia. Jingine ambalo la msingi sana kulifanya, naona kama imeignore sana ya agriculture sector. Pamoja amekuja na uchumi wa buluu, lakini upande wa agriculture sector ameignore sana. Zanzibar inahitaji kama tani 120,000 za chakula mchele. Kuna hekta elfu, naondoka mimi pale, kuna hekta 8,200 zinaweza kumwagiliwa. Si enough kupatia chakula Zanzibar. Tulianza program, tukaja na wale wa Korea, wakaendelea pale, bahati mbaya hakusimamiwa vizuri ule mradi wake wa hekta 2,000 zile pale, wale wa Korea wamekula hela nyingi zaidi kuliko kazi iliyofanyika pale. Na lenyewe lilisemea ile sekta ni muhimu sana. Ile sekta inachukua 65% ya watu. Haijafanywa kazi vizuri sana. Tumeshughulika tu na mahoteli, tumeshughulika zaidi na mambo mengine. Lakini ile sekta ni muhimu sana. Wale ndio watakaotembea na barabara, wale ndio watakaotembea kwenye hoteli na kadhalika. Sasa hoteli zako zote sasa hivi umezigia kutumiwa na wageni. Hujazielekeza kwamba watu wangu unawaongeza unawezesha kifedha ili waweze kuishi ndani za hoteli. Hapo. Wazanzibar wangapi wanakaa hoteli? Hata kama mimi nataka kupumzika leo, Rashid nishachoka kukaa hapa nikakae kule, wangapi watakwenda? Kwa sababu gani? Purchasing power yao ni ndogo. Program zote unazofanya lazima uhakikishe purchasing power. Ndio maana hii ya nyumba mimi nimesupport kwa sababu hii inamuongezea mtu uwezo. Atakuwa halipi tena kodi, atakuwa maji anapata kwa urahisi, anapata umeme kwa urahisi na kadhalika. Kwa hivyo nasema bado kuna kazi kubwa sana ya kujenga purchasing power. Hii mifumo walioitoa ya kusema kwamba watu wanapata misaada kidogo kidogo, mikopo kidogo kidogo, it's by the way, lakini kubwa sana jenga skills. Zile vocational training center walizonazo zile, na naendelea kushauri, chukua 10, sema hizi tunataka specialize katika marine science. Tafuta all inputs, walifanya Malaysia, wamefanya Maldives hivyo. Useme tu mimi na uchumi wa buluu kama utegemee wale wavuvi wadogo wadogo tu hapo boti watakao hawavui. Chukua tani ngapi mpaka leo wamevua. Chukua boti zote ulizotoa, tizama idadi ya samaki waliovuliwa. Inalingana. Kwa nini? Kwa sababu more umefanya zaidi more political rather than economic. Kama ni economics, unachukua vijana unakwenda kuwa train. Mauritius wamekaa vijana 5,000 wamekaa nao chuoni, graduates, wakawa train marine science. Walipomaliza pale wakasema, "Wewe unataka nini? Nataka meli kuvua, yapo meli. Mimi nataka kujenga kiwanda cha kuprocess samaki, hicho hapo kiwanda. Mimi nataka kuingia kwenye marketing ya samaki, hicho hapo." Ndio wametoka kwenye uchumi wa buluu. Same as Maldives.
Sasa kuchukua hii ya jumla jumla tu hii hamwezi kufika pale. Sasa tatizo letu katika planning zetu zote ni hizo.
Naam.
Kwamba mseme tunajenga hospitali 10, madaktari wangapi tunataka? Wana profession gani? Madaktari wa skill gani? Lazima tuwe nayo. Kwa hiyo unaanza na chuo huku unajenga. Sio umemaliza kujenga ndio unaanza na chuo. By the time ukimaliza kusoma majengo yasharudi chini. Hapo tena vifaa vishaharibika. Kwa hiyo nasema wanafanya vizuri. I'm not saying hawafanyi vizuri, lakini sio vizuri sana. Maana kuna kufanya vizuri na vizuri sana, sio vizuri sana.
Kwa nataka kutuambia hajaupiga mwingi.
Kuna haja, so kwa mfano kuna swala zima la mikopo. Lazima bahati nzuri mikopo mingi sasa ya Mungu yani yanachukuliwa, lakini internal debts ni kubwa vile vile. Je, zimefanywa uchambuzi halisi? Hayo ni masuala ambayo yanataka kujibiwa.
Kweli.
Kwa hiyo nasema uwazi ni muhimu sana, value for money ni muhimu sana, kujenga skills ni muhimu sana, kuwa na future programs za kujua kama sisi tukitoka hapa miaka 10 hatuhitaji engineer. Kesi moja ya China very interesting. Wachina walipofungua milango yao wakasema watu waje kuwekeze, mambo mawili walifanya makubwa. Kwanza walijenga uwezo wa China kukopesha. Kwa hiyo ukija mgeni unataka kuwekeza pale, ukasema sisi kwako wetu tunataka 30%, 70% kopa hapa hapa. La kwanza. Mgeni anasema lakini hamna utaalamu, sema subiri, unataka mainjinia ngapi? 100. Wanakuletea 500. Chagua unaotaka. Kwa hiyo unakuta mwekezaji kaekeza pale, anapolipa pesa 70% inabidi iache pale pale. Kwetu sisi 100% anachukua mtu anapeleka nje. Economic growth inakuwa na matatizo kubwa sana. Sasa hii ni vitu nasema vinahitaji kufanywa kazi ili angalau wataalamu waone. Kwa hiyo nasema anafanya vizuri. Nashukuru ameanzisha ile Presidential Development Bureau inafuatilia utekelezaji, lakini inafuatilia utekelezaji kwa ukiuliza, je, wamekendana na bajeti iliyotolewa serikalini? Vitu viwili tofauti. Bajeti nyingine na utekelezaji vitu vingine. Yes, mimi nafikiri nalo jambo la kuangalia, kwa sababu ile sheria ya kupitishwa finance bill pale barazani, maana yake lazima uitekeleze kwa mujibu wa pale. Vinginevyo utapata matatizo. Nakumbuka wakati mimi ni mwenyekiti wa Public Accounts Committee, ndi tulianzisha utaratibu wa e-procurement. Tulikuwa tunajifunza Dubai. Dubai wana kitu wanaita tijari. Wakatufunza juu ya e-procurement. Mimi nikaja nao hapa, tukafanya semina moja Zanzibar, hapa Tanzania bara, tukafanya nyingine pale Zanzibar kwa watu wa Mzee Kificho pale. Namna gani tunaweza tukaingia kwenye e-procurement. Tumeanzisha hapa Tanzania, Zanzibar na Tanzania bara tunayo. Lakini anayefanya tathmini halafu baadaye ndio wanaoamua. Wakati ile system yenyewe ile inakwambia saa 24 wewe ndio umewin tender. Ile system ukifanya kamilifu ile itakwambia wewe ndio win tender. Sio vikao wala nini. Sasa this is a problem.
Tukitizama Wazanzibari ambao wanaishi Tanzania bara, wana manufaa makubwa na tija katika biashara zao, lakini wengi au karibu wote hawana nia ya kuwekeza Zanzibar. Unadhani ni kwa nini?
Mwanzo huko nyuma tulikotoka ilikuwa hivyo. Mwanzo tulikotoka ilikuwa kidogo wamekuja kwa sababu kwanza wamekuja kikimbizi kimbizi na kadhalika, struggle confidence kwamba huko nyumbani watakubaliwa. Nakumbuka siku moja mzee Jumbe alipita pale Chamanangwe, unapajua nyumbani pale, akakuta nyumba moja ya miti kimejengwa vizuri sana, ya miti tu, lakini imejengwa vizuri sana.
Naam. Naam.
Kajenga nani? Kina Chondoma nafikiri. Yuko wapi? Bara. Lakini ikawa ni showcase. Kwa hivyo watu wakawa na wasiwasi kama ikiwekeza kule itakuwaje? Na sisi tu, hata hapa mimi na ndugu zangu wengine wa Kihaya walikuwa hawaende Uhayani kuwekeza. Kwa hivyo hiyo inatokea. Baadaye pole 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 imegrow. Watu wanawekeza. Watu wanawekeza kidogo kidogo. Lakini moja kubwa ni kwamba ni ule wasiwasi kwamba mimi nikiwekeza, je, nitakuwa salama? Nilikwambia pale baba alisema hasada na choyo kikubwa sana. Na hicho kitu kina, lakini traditionally wageni wanasaidia sana kubadilisha mazingira ya pahala kuliko wenyeji.
Naam.
Naingia mimi hapa 1977 kama mbunge na kadhalika. Wapemba ndio walioanzisha usafiri wa teksi hapa. Teksi ilikuwa na Muhindi kidogo kidogo na Wazaramu wawili watatu. Wao ndio walikuja anzisha volume kubwa sana mambo ya teksi. Wakaingia katika tours na kadhalika na kadhalika. Baadaye wametoka wakaingia kwenye maduka. Wenzetu wengine wakachukua nafasi yao ya Wapemba. Wametoka kwenye maduka na watu walioingia kwenye maduka Wao wakachukua nafasi ya kusafiri nje na kuleta bidhaa na kadhalika.
Naam.
Lakini utakuta ni wageni, na ndio ile hijra aliyofanya Mtume, kwamba hata yeye alishindwa kuendeleza Uislamu pale Maka, ikabidi akafanya hijra Madina na akaendeleza Uislamu na akazikwa kule kule.
Naam. Naam.
Sasa hii ni historia na ndio maisha ya binadamu yalivyo. Cha msingi ni kwamba wewe lazima utambue tu kama mimi kule ndio kwetu. Kama utazikwa sio lazima. Wapi utakufa, wapi utazikwa is not an issue.
Naam.
Lakini angalau ndio kwenu na kuna ndugu zako na kadhalika. Mimi nafikiri hilo ndio lilikuwa linatokea. Lakini watu wanapenda kuwekeza. Wanachohitaji ni security ya investment zao. Kwa sababu hata hapa bara mpaka mama alipokuja kufungua milango zaidi na zaidi ndio watu wameanza kujenga confidence kuwekeza. Kwa sio rahisi kuwekeza. Hata wa diaspora walikuwa na watu kwa mashati. Zamani tulikuwa kwa mashati, wakija pale watu watreat kama wageni. Sasa hivi tumebadilisha kusema sio mgeni, wewe ni Tanzania na kadhalika, upata haki na nini.
Naam.
Mimi nafikiri kuna vitu vya kisheria vikibadilika vizuri watu watataweza kuwekeza. Na sawa na mitaji ya kuwekeza. Kwa nyuma alikuwa na mitaji ya chakula tu. Yeah.
Na nimefurahi katika mazungumzo yetu umezungumza kuwa wanasiasa mbalimbali kutoka katika vyama mbalimbali wanakuja hapa kuzungumza na wewe, kuchukua maarifa kutoka kwako, jambo ambalo kwa kweli linaleta faraja.
Now.
Kuna joto ambalo linafuka Zanzibar kwa sasa juu ya kura ya siku mbili. Nini ushauri wako juu ya hili mheshimiwa?
Mimi niliipinga mapema sana. Zanzibar ndogo sana. Wapiga kura wachache sana. Tunajuana. Siku mbili za nini? Uchaguzi ni source ya vurugu katika nchi yote duniani. Marekani na ustaarabu wote. Trump umeona vurugu alizofanya. Pamoja na ustaarabu wa miaka yote hiyo. Kwa nini una create jambo ambalo litaleta vurugu bila safari? Kwa nini utaleta jambo ambalo linaleta shaka na shauku? Unahitaji kufanya uchaguzi ambao ni salama na amani. Fanya siku moja umalize ukafanye shughuli zako. Na huko in practice tumefanya miaka yote. Miaka yote tumefanya. Wala hakuna tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri tunaanzisha kitu ambacho kinatia mashaka. Mimi nafikiri hii tuondoe shaka. Tunahitaji uchaguzi uliokuwa huru na haki. Hilo limekosekana muda mrefu sana. Sana. Nakumbuka nimelaumiwa wakati mmoja. Kwa nini CUF walisusia ACT, walisusia uchaguzi ukaingia? Nikasema mimi kwa sababu moja naamini moja tu. Kwanza chama changu kimesema hakitosusia uchaguzi wowote. Huwe Waarabu wala mtu. Uchaguzi umetangazwa, tutashiriki. Tutajua huko ndani kama kuna kasoro hakuna kasoro. Principle yetu. Nini ya pili? Huwezi kupata madaraka bila kuingia kwenye uchaguzi. Kuyapata au kuyakosa lazima uingie kwenye, vinginevyo ukaingia porini kwa chike bunduki.
Uchaguzi.
Tunaona?
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio misingi yetu.
Naam.
Sasa lazima wawezeshe hawa watu wapate hiyo haki. Kwa hiyo wapate haki ya kupiga kura. Na kila siku nasema hii haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba. Lazima tujitahidi haki hiyo ipatikane, ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa kumlima mtu idea yake na nini si haki hata kidogo. Au huyu mwenye haki unamnyima, unampa ambaye hana haki. Hiyo si sahihi hata kidogo. Ni dhambi za kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Pili, kuanzisha kitu ambacho kitaleta shaka, nayo sio jambo sahihi hata kidogo. Kwa hiyo lazima ukae na wadau wako, mshirikiane, mkubaliane kwamba huu utaratibu utatusaidia kutupeleka mbele. Si kwa sababu mimi nina madaraka kubadilisha sheria ndio nafanya tu, hapana. That's not right. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali lazima ifikirie mara mbili tatu. Urudi katika utaratibu uliokuwa nao, kutoa haki ya mpiga kura na mchaguliwa, kutoa haki ya kuonekana kwamba uchaguzi huu kuna taasisi iliyo nzuri ya kusimamia vizuri uchaguzi bila mashaka. Mimi nafikiri tukifanya hayo tu, wakumbuke tu tunapokwenda sio mbali sana hata kidogo. Na hizi haki tutaulizwa hizi. Huulizwa siasa, lakini haki utaulizwa. Kwa nini hukuwatendea haki, kwa madaraka haya na haya kwa kutenda haki? Tukumbuke hilo tu.
Na umesema kuwa ulilipinga mwanzo hili jambo. Ulipinga kwenye chombo cha sheria wakati kipindi kile upo katika serikali ile.
Hapana. Hapana. Sikuwemo wakati wa, ngoja nikuchekeshe. Niko kwenye BLM.
Naam.
Nakumbuka Said Sudi ajua akisema. Nani Dr. Shein anasema, najua Hamadi kukubaliana na hili jambo, lakini majority ndani tunaamua hivyo. Nilikwambia zile busara zile.
Naam.
Na nakumbuka jambo moja sijalisema hapa. Siku moja nilipewa kazi moja ngumu sana. Sana kabisa, kabisa. Ngumu. Na nikwambia ni ngumu katika kazi zote nilifanya hapa Tanzania katika maisha yangu.
Naam.
Alinipa mwalimu. Akanipa document nisome ya kwanza, ya pili. Akaniambia nataka hili jambo lishughulikie. Akaniambia, kwa nini unataka kuniua mapema? Namuuliza. Akaniambia hapana, unaweza. Kwa sifa gani? Akaniambia sifa ya kwanza una kifua. You can hold things.
Sifa ya pili, muumini sana wa dini yako na nchi yako. Sifa ya tatu, you are not corrupt and you hate corruption. Sifa ya nne, una adabu. Sifa ya tano, mbunifu. Sifa hizi tano, ili jambo utalimaliza. Sifa hizi sio mara nyingi uzikuta kwa mtu mmoja zote. Kwa nataka ili jambo ilichukua muda mrefu kidogo, mwaka mmoja na kidogo kulishughulikia mpaka kulikamilisha.
Naam.
Na nilipita njia nyingi sana za kistaarabu za kwa hivyo swala moja la msingi ni kwamba tunapotamka haya mambo makubwa lazima ukumbuke hizo sifa nilizokuambia, kifua, adabu na kadhalika. Unaweza jambo zuri ukalisema likawa baya kwa sababu ya namna ulivyolisema, na likawa zuri baya kwa sababu namna ulivyolisema. Ukilisema kwa adabu watu wanakufahamu. Na mimi natumia hizo busara hizo.
Asante. Na tumeshaanza kuona hata kabla uchaguzi, lakini siasa zile za matusi, za vijembe, za kukashifiana zimeanza. Wewe mtu mzima na mzoefu, unaonaje uchaguzi huu kulingana na hekima na busara alizokuwa nazo Maalim Seif? Tunakwenda katika uchaguzi wa kwanza, hatuna Maalim Seif, hali unaionaje?
Waswahili waliimba mazoea na tabu na tabia zikilingana.
Naam. Naam.
Zanzibar kwa bahati mbaya sana toka ukoloni, hata Marekani anyway, sio hata sisi tu.
Naam.
Siasa za kuashifiana, matusi na nini ndio kama mfumo wenyewe katika chaguzi. Rais amekuja na hizi fuara kuhakikisha kabisa unafanya siasa za kistaarabu, za kuvumiliana na kadhalika.
Maridhiano.
Mambo haya ili yafanikiwe lazima wazungu wanasema it takes two into tango. Lazima pande zote mbili zikubali. Sasa mnapokuwa na upande mmoja unakubali, mmoja unakataa, hali itakuwa mbaya. Nakumbuka nilikuta naibu waziri mmoja akizungumza pale akiwasema kina Jussa. Tulikuwa kwenye kipindi cha Mizani cha TBC. Nikamwambia ndugu wangu Wasira, nikamwambia kina Wasira, huku rais anasema lugha za matusi hazifai. Leo namuona naibu waziri pale anazungumza mbele ya makamu mwenyekiti wa CCM, maneno yale yale ya matusi. Huku tunakokwenda mbele kwenye uchaguzi hali itakuwaje kama tunaanza hivi sasa hivi? Lakini nasema bahati mbaya mazoea na tabu, tabia zikilingana. Kwa hiyo kwa Zanzibar tunahitaji hilo kuliangalia. Tumefika hapo, watu wetu vile vile hawapendi mikutano kama haina vijembe.
Wanasema imepoa.
Imepoa eh. Kwa hivyo kuwarudisha watu katika utaratibu wa kistaarabu na nini, nayo wenyewe it takes two into tango. Pande zote lazima zikubali. Huwezi kama mimi niko serikalini natukana, ukamtegemea na ale hayuko serikalini hasitukane.
Naam.
Atatukana tu naye. Ata respect. Hawezi kuacha kabisa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri kuna hitaji kuwa serious katika maamuzi tunayosema. Kama tumekubaliana kwenda na fuara, tuende nazo serious, pande zote mbili zikubali. Sisi tumeshuhudia hata local government hapa haikuwa vizuri kiasi hicho. Mambo mengi yametokea hapo katikati. Kwa nini turudi huko kila wakati? Tunataka kuja katika taifa jingine, taifa lenye amani na utulivu. Na mimi nawashukuru sana Watanzania, pamoja na matatizo yetu yote tumejitahidi ku maintain peace and stability of the country. Tumebaki na amani na utulivu. Mimi nafikiri hilo ndio jambo la kujifunza sasa hivi na kwendana nalo. Kwa hiyo unasema nina mashaka kama unavyosema wewe, na mimi nina mashaka hayo hayo.
Naam.
Je, tutavuka salama hiyo 2025 katika hali?
Naam.
Lakini hivi within the CCM itself, hata ndani ya CCM wenyewe bado mikwaruzo ni mikali sana. Although japokuwa na wenzangu wanaambia, mzee Mlo alikuwa anasema CCM ukiona watafunana, weka tafuta jembe ukalime tu, wache wenyewe. Kwa sababu wana sera moja. Kwanza tumpige kwanza adui, alafu tutazungumza sisi wenyewe ndani. Kwa watakuja kushughulikieni alafu wao watarudi. Kwa kutegemea wao watajishughulikia kabla ya wewe, hiyo hakuna. Kwa hiyo lazima ujishughulikie wenyewe. Kwa hivyo lipo hilo tatizo, na ni tatizo la msingi.
Naam. Naam. Naam.
La msingi kwa mazingira ya Zanzibar, historically Zanzibar, hata kutoka ukoloni tukotoka huko, si kwamba jana na juzi tu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kukaa kitako kuona namna gani tunaweza tukalisahihisha hilo jambo. Lakini hilo litawezekana tu kama tujitahidi kujenga misingi ya free and fair election.
Kwamba mimi mpiga kura, haki yangu ya kupiga kura inapatikana, mimi nilioteuliwa napata haki sawa sawa. Nilikuwa nawatania ndugu zangu CCM hapa, kama nyinyi bahati nzuri ni wote ni malaika, maana wagombea 300,000 wote hakuna mmoja fomu yake imeharibika. Ni level ya kimalaika, unafahamu?
Naam.
So hizi level za kimalaika ziwe pande zote mbili. Mimi nafikiri hiyo itatusaidia kujenga taasisi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo lakini unachokisema cha msingi, Zanzibar tuna mtihani mkubwa, tunahitaji kukabili kwa pamoja kama viongozi, lakini it takes two into tango.
Mm.
Lazima pande zote mbili tukubaliane.
Mm. Na kuna haja ya kuwa na maridhiano?
Ipo, lakini la kwanza, maridhiano ya kwanza ni kuheshimu sheria zilizopo kabla ya maridhiano.
Mm.
So mambo yote kwenye sheria hapo. Tatizo ni kuheshimu zile sheria.
Mm.
Law enforcement ndilo tatizo la msingi. Haya maridhiano tumefanya maridhiano ya mwisho si CUF na CCM tulifanya. Tulikwenda mpaka tukaweka mpaka sheha tunagawana.
Mm.
Very unfortunate, na ndio kwamba pale bilisi mbaya sana. Wenzetu wakaenda wakamtambua Karume, yale mambo yote mambo tukubaliana yakafa yale.
Mm.
Yabaki machache sana. Wakarudi tena kwenye mwafaka mwingine kabisa. Kumbe mwafaka wa kwanza tufanya, tukasaini, tukakubaliana mpaka ukapelekwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Tulishakubaliana kugawana kila kitu kwa mazingira ya Zanzibar. Na tukasaini mimi na Kombani na wajumbe wangu wale. Lakini wenzetu tena wakaenda wakatumia busara zao wakamtambua Karume, ikawa the end of the story.
Naam. Nitumie fursa hii kupata ufafanuzi kwako na hasa Mzanzibari na Mtanzania ambaye anatutazama. Zanzibar tuna serikali ya umoja wa kitaifa, jambo ambalo wananchi wengi linawapa mashaka. Serikali ya umoja wa kitaifa, upande wa ACT wana viongozi mle ndani, lakini jambo la ajabu wale viongozi wanapotoka nje sasa wakaanza kutupiana lawama, kushutumiana, mpaka wakati mwingine kushifiana. Wanakaa pamoja, Baraza la Mapinduzi, wanashauri. Wananchi kwa kweli wanashindwa kufahamu nini kilichopo hapa. Wewe ni mzoefu wa haya, unadhani kwa nini haya yanatokea, watu ambao wanakaa pamoja wanashauriana mara kwa mara?
Nilisema hivi, inahitaji pande zote mbili kukubaliana na kuishi.
Au ndio formula ya siasa?
Ndio kumoja hilo. Na sio hiyo tu, nakumbuka Dr. Shein siku moja ananiambia, alikaa na marehemu.
Naam.
Kama mali, mbona tunazungumza hapa ndani tunakubaliana alafu tunakuona. Akasema ndio siasa. Kila mmoja anataka kupata support ya watu wake.
Mm.
Kila mmoja. Lakini la msingi ni kwamba kule ndani haikutoka haki katika kufikia maamuzi.
Mm.
Ukiona hivyo ni kwamba tumezungumza ndani lakini haki haikutendeka kupata maamuzi. Why?
Mm.
Pengine ni ya kikatiba, kwa sababu Baraza la Mapinduzi kwa mfano kazi yake ni kumshauri rais. Kwa mamlaka yote anayo yeye, same as cabinet.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hilo ni tatizo la kwanza hilo la msingi.
Naam. Mm.
Tatizo la pili, wewe kama chama una sera zako
Mm.
na chama kingine kina sera zako, na wajibu wako kuuza sera zako kwa watu.
Naam.
Kama kilichokuja hakiendani na sera zako, itabidi useme.
Mm.
Sasa lugha gani unaitumia kusema, pengine ndio tatizo hilo.
Mm.
Kwa mfano nitakupa mfano.
Naam.
Imekuja sera ya uchumi wa buluu. Sisi ADC wakati tunaanzisha miaka 10 iliyopita ndio sera yetu ya pili. Ukiacha ile ya kumtambua Mwenyezi Mungu, ya pili ni uchumi wa buluu.
Naam.
Vipi wanaitekeleza? Nimekueleza tofauti zangu hapa.
Naam.
Namna nilivyoeleza na wenzangu tofauti, au sio?
Mm.
Sera ya pili ADC ni digital. Swala la kutumia dijitali. Iko miaka 15 na ADC.
Mm.
Wenzetu wanaanza kuitekeleza sasa hivi. Wanavyotekeleza wao na tulivyosema sisi pengine kuna tofauti.
Mm.
Kama nilikuambia kwamba sisi tunataka kujua wangapi wanasoma science, engineering, wangapi wanafanya geologist, wangapi, maeneo gani ya nchi unaweza kuweka taaluma zile kwa sababu ya mazingira walionayo. Kwa mfano unakwenda mkoa wa mines, unakwenda kufungua taasisi ya mifugo, haingii akilini.
Mm.
Wafungulie taasisi ya mines.
Naam.
Ndio sera yetu sisi ADC.
Mm.
Kwa hivyo sasa namna gani unazisema ndio hilo pengine tunatofautiana. Pale ndio kwambia tunataka adabu kidogo.
Naam.
Sasa hiyo adabu inapokewaje kwa wananchi ndio swala lingine.
Mm.
Pengine imepokewa katika ile lugha ya kauli ya zege, kosa mwenyewe nani mwanangu
Halima Mdee.
Wajali Mdee, sauti ya zege pengine unatakiwa watu ndio kuelewe.
Mm. Naam.
Sasa kwa hiyo nasema yanategemea mazingira gani yaliyopo, lakini kubwa nasema si jambo la busara, kwa sababu ukisoma katiba kama kiongozi wa serikali amekuwa tofauti na mawazo ambayo yametolewa ndani ya baraza, Jambo la kwanza ni kujiuzulu.
Mm.
Ndio ninavyosema. Kwa mimi bwana, hayo mliofanya sikubaliana nayo, najiuzulu. Ukijiuzulu, je, serikali ya umoja wa kitaifa itabakia? Maslahi ya taifa yatakuwepo? Masuala hayo yatakuja vile vile. Pande moja umetekeleza, lakini mambo unaangalia taifa linakwendaje mbele ya safari. Bora niseme, lakini tubaki huko ndani, halafu tuje tupambane mbele ya safari. Itakuwa nishasema.
Mm.
Kwa nini ulikuwa kuna umesema? Si nilisema, lakini kwa siridhiki nayo, lakini lazima ningejiuzulu, ingekuwa serikali ya umoja wa kitaifa haipo. Tunarudi tena nyuma.
Mm.
Turekebishe tunakokwenda mbele ya safari. Lakini mjue kama hili ni tatizo. Lakini nasema mimi kubwa linalosikitisha, yasingefika hapa. Tulikuwa 88 mle ndani. Nusu bin nusu ndani ya baraza tuko. Na mimi nilikuwa siko tena CUF, lakini ndo washauri kama msitoke. Hizi nafasi za uwakilishi mpata chukueni, zitakusaidieni kupata uwaziri. Wakaziache maskini. Hasira, hasira mkisi.
Mm. Umefanya kazi sana na almarhum Maalim Seif. Tungependa kujua ukaribu wako na uhusiano hasa ulikuwa nao kiasi gani?
Ukaribu wangu na uhusiano wangu ni mkubwa sana. Na wakati mwingine watu hawajui. Nakumbuka siku moja mzee Kikwete, Rais Kikwete sema, katika jambo ambalo mimi silifahamu Hamadi, ni wewe kugombana na Maalim. Kabla tugombana. Na tugombana huwa napa kisa, naambia watu wote wanashangaa ni vipi Sayyidina Ali na Bi Aisha waliingia vitani.
Mm.
Royal family.
Naam.
Lakini ndio ile power nilikwambia ibilisi kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo yanaweza kutokea hayo.
Naam.
Na mimi nachukulia ndio mambo ya kawaida katika maisha ya binadamu. La kwanza. Lakini kuthibitishia kama tuko karibu, tazama kwamba ile siku moja anaondoka duniani ananipigia simu.
Mm.
Ujue kama tulikuwa karibu sana. Sana. Karibu kiasi ya kwamba kuna vitu vingine tumefanya pengine tunajua mimi na yeye au mimi na mtu mmoja tu zaidi.
Mm.
Vingi tu. Vingi sana nakwambia. Tunakaa tunashauriana, mahali hapa sipo, hapa sipo, hapa sipo. Hii haifai, haifai.
Mm.
Ahmad hapana, tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa. Alafu ndo tunatoka tunaenda kwa watu. Hiyo muhimu. Lakini tatu, maneno mengine sio mazuri sana. Labda nilikuwa na nafasi ya kujitolea sana mimi kipindi hicho. Unajua baada ya kufukuzwa CCM mimi nilichukua fursa kidogo kufanya biashara.
Mm.
Kwa hiyo tunaingia heri CUF kidogo nilikuwa na rasilimali mbili tatu hasa za fedha. Tulitumia fedha nyingi sana katika za kwangu, usafiri na wenzangu wengine, si peke yangu, lakini na mimi nilichangia sana. Unapojitolea katika hali hiyo, mwenzako anajenga confidence kwamba huyo mtu hayuko kwa nafsi yake, yuko kwa nafsi yetu. Na sifa moja ya Maalim Seif, nafsi yake haikuwa mbele zaidi kuliko nafsi ya watu. I have to say that. Nafsi yake haikuwa mbele. Ndio hata familia alikuwa hashughuliki sana ni kuliko alikuwa anashughulikia. Nilikwambia baba kwamba shughulikia la watu.
Mm. La watu.
Alikuwa na sifa hiyo moja kubwa.
Mm.
Sifa ya pili ambayo alikuwa nayo na mimi nafikiri nilikuwa na admire, alijitahidi sana kipindi cha kwanza kabisa kusikiliza sana ushauri. Of late tena unajua kwenda mbele kupata uzoefu mkubwa wakati mwingine au unakusaidia unakupoteza.
Mm.
Si unajua sana tena unataka kutaka na ushauri au sio?
Naam. Naam.
Inawezekana hivyo, lakini uko mbele nyuma huku tukotoka, ushauri ilikuwa ni kitu kikubwa kwake. Akipata jambo lolote kwanza tunashauriana. La tatu ambalo nafikiri ni la msingi vile vile, tuliwakuta Wazanzibari wako tayari katika mageuzi. Walichohitaji ni leadership.
Mm.
Akajitokeza kuonekana kwamba anaweza kutoa uongozi wa busara katika hiyo. Na mimi kitu ambacho nilikuwa nikiona ni cha msingi sana. Mimi nimetoka nikiwa naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningeweza kabisa kubaki katika ile system. Kwa tunaendana.
Mm.
Ningeweza kubaki kabisa kabisa. Na nilipewa fursa hiyo. Nikasema hapana. Nikasema hapana. Kwa hiyo tunaendana katika hayo. Kwa hiyo mimi nafikiri moja ambalo limetufanyia tuwe karibu ni hilo la kwamba kila mmoja kati yetu sisi na yeye tuliaminiana sana. Sana kupita maelezo kabisa kabisa. Nakumbuka wakati ambapo toka jela pale, yeye ikawa ZANZIBAR pale kukaa sio usalama. Nikawa naye Dar es Salaam 2 years. Na manage 2 years.
Mm.
Mpaka watu wakaingia fitna, asema yule mke wake yule ni usalama atakuroga sijui nani nini. Tena mimi nikamtafutia watu wengine kwenda kumsaidia baadaye. 2 years akina with him. Yeah. Confidence kubwa sana.
Mm.
Nilikuwa mimi na drive gari yangu Mercedes Benz hapa, natoka Dar es Salaam tunaenda Tanga. Naendesha mwenyewe. Siamini kumpa mtu.
Siamini kumpa mtu.
Mm.
So tulikuwa close sana kweli.
Naam.
Na ndio maana anasema hata katika mara nyingi kasali usiku namuona kabisa Maalim, namuona kabisa Maalim, lakini ni jambo moja kubwa ambalo ni naliheshimu sana.
Mm.
Alikuwa na high confidence on me, hakuweza kunituma pahala, hamwambii mtu yote, nakwenda narudi natoa, kwa sababu alikuwa Hamadi ajua na kifua.
Mm.
Tunazungumza na mpaka leo nayaeka tu, la sisi watu wakisema na mimi natizama watu wanavyomsifia na nini, lakini mambo mengi. Hata juzi namtania Mazrui, naambia mnafanya maadhimisho ya miaka 4 mnanisahau hata kunialika, basi hata kuja tu nikasikia na mimi mnasema nini. Hakunijibu, anyamaza kimya. Lakini that's life. That's life. Na mimi nachukulia mambo ya kawaida katika maisha, lakini tulikuwa kweli karibu sana. Mimi na yeye sana. Katika ADC tunasema 70% vitendo, 30% maneno.
Mm. Mm.
Wakati naingia pale kwa Dr. Shein, akanipeleka Wizara ya Kilimo. Nikakuta kuna uzalishaji wa mpunga kama tani 19,000.
Mm.
Mpaka naondoka mimi tuko na 25 something. 39,000.
Mm.
Sera kubwa ni kwamba aliwaambia jamaa, sisi kwenye ADC hatukae ofisini, tunaenda field.
Naam.
Nikaenda kwenye shamba la mpunga, ile shamba kubwa la mpunga wapi pale kaskazini huko. Nikamwambia katibu mkuu wangu Juma marehemu, Mungu amrahamu, hivi OC tunapata kiasi gani?
Mm. Mm.
Sema about 300 million shillings. Kaambia wale pale wanatudai 250 million. Tuchukue tukalipe. Kaambia ofisi acha kwanza. Tunataka wale tuzalishe mpunga wale. Hawezi kutuzalishia wakati wanatudai. Tukachukua cash tuende tukawalipa. Wakulima hawakuamini kabisa kabisa.
Mm.
Na Kim Il Sung alinifundisha hicho. Alikuwa na sera na on the spot guidance. Nenda kule kwa watu kakae nao. Watu wakazalisha mpunga, hawakuamini. Sikuamini mimi mwenyewe.
Mm.
Fahamu? Tukatoka hapo, sera yetu sisi. Yale maonyesho mnayoona ya kilimo na nini, tumeinitiate sisi.
Mm. Mm.
Hatukuwa na ruzuku wala senti 5 kutoka serikalini. Dr. Shein ananiuliza, Hamadi, unafikiri tufanyaje? Nikamwambia wewe mimi naomba ruhusa. Mimi ni innovator. Nikawaita maafisa wangu wa wizarani, tukakubaliana fungu lako ulilonalo kidogo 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 wadokoa, lakini nitatafuta watu wengine tufanye. Tukafanya maonyesho pale.
Mm.
Badala ya siku 3 tukafanya siku 8. Tumefanya Chamanangwe, same system. Leo alhamdulillah serikali imechukua, anaendeleza na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuzitekeleza sera zako ulizonazo kama ni beta kuliko zilizopo, lakini kwa kutumia busara na hekima.
Mm.
Nafikiri ndio hilo linalokosekana. Ndio nimewambia wenzangu, kwani mnapiga kelele na nafasi mnayo?
Naam. Naam.
Tekeleza. Kwa sababu bahati nzuri Dr.
Mm.
Mwinyi anapenda sana delivery, matokeo.
Naam.
Basi kaoneshe matokeo tu. Kama katika wizara yangu pamoja na serikali, lakini nifanya 1 2 3 4 5. Ukitoka nje sema ya ICT tunasema hivi au DC tunasema hivi na nao tunatekeleza hivi. Mimi nafikiri ndio kinachokosekana. I did the same.
Mm.
Nimekwenda wizara ya afya. Shein ananiambia na kukabidhi afya na tatizo mawili makubwa. Moja, madaktari lugha zao na watumishi wa afya kwa wagonjwa sio nzuri. Pili, dawa tunatoa lakini hazifiki vijijini.
Mm.
Within 6 months kila kitu kimekaa sawa. Why? Nilikuwa navaa kanzu yangu na kwenda hospitali na kaa siku nyingine, siku moja nakumbuka niko kwenye maternity ward. Nimekaa pale pembeni tu. Nasikia mama mmoja anatukana huko ndani huko kweli kweli. Bahati nzuri nikamanage kurekodi. Basi siku nikaisha mkutano, nikamwambia jamaa, sote kwanza hii ni kazi ya kutuma na Mwenyezi Mungu. Si swala la payment wala nini.
Mm.
Kazi ya Mungu. Katika utumwa mzuri katika zilizoko nyingi, moja ni hii.
Mm. Sahihi.
Lugha zenu, sio kweli, basi nikaiplay ile mimi. Wakainamia chini. Lakini ilikuwa mimi saa 6 za usiku, 7 za usiku napita hospitali. Mara Kivunge, mara wapi, mara wapi. Situation ikabadilika.
Mm.
Lakini for the first time nikakaa na madaktari. Wakasema wewe ndio waziri wa kwanza kukutana na sisi. Kakutana nao, kauliza tatizo lenu, wakaeleza matatizo yao. Nikasema basi I will try my best to solve those problems. Dawa tukahakikisha ameondoka pale 94% ya dawa zinatoka. Nini? 70% vitendo, 30% maneno. You can implement your seras kwa utaratibu mzuri, kwa heshima, kwa sababu sote tulioko either CCM au nani anataka maendeleo ya watu.
Mm.
Kama you can deliver hayo maendeleo kwa watu kwa kutumia sera zako kwa busara na kwa adabu, natumia tena busara na adabu, utafika tu.
Naam.
Kwa leo ningependa kupata hitimisho lako juu ya mazungumzo yetu.
Hitimisho langu, mafanikio yote yanatokana na mambo matatu makubwa. La kwanza ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele, kwamba kila unachokifanya, mara baba anaambia kila hatua unaochukua sema kama Mungu anachukua roho yake, mimi nakuwa mja wa nani? Nakula hii rushwa, Mungu akichukua roho yake nakuwa mja wa nani? Na mdhulumu Rashid, Mungu akichukua roho yake mja wa nani? Tumweke sana Mwenyezi Mungu mbele, tutaepukana na makosa mengi sana tunayofanya, mengi sana, sababu mengi tunayofanya ni nje ya kibinadamu. Pili, tuna vitu ambavyo tumekubaliana, kiacha vile yale ya mizungu, tunayo katiba, tunazo sheria, tuziheshimu. Italeta kabisa kabisa kwamba hichi ninachokifanya kinaendana na sheria na katiba na kanuni tulizonazo, tutafika pahala pazuri. Tatu, tujitahidi sana katika swala zima la amani na utulivu katika nchi. Paramount. Hata kitu gani kitokee, tusikubali kuvunja amani na utulivu. Turudi tuzungumze na tuheshimiane katika mazungumzo. Finally, tunachokubaliana kuzungumza tukaheshimu sote. Nawashukuru sana.
Nimalizie, nimeona katika vilivyowekwa mbele hapa kuna hizi ndovu mbili. Zina historia yoyote kwenye maisha yako au ni mapenzi tu ya kuweka?
Si mapenzi tu, ni zawadi.
Asante.
Tulikwenda kutembelea Kenya.
Naam.
Mimi na Mohamed Abudu na tukapewa zawadi. Moja katika zawadi tulizopewa ni hii pale Mombasa, sio na ile walitupa zawadi hii, ushirikiano tu kwenda kule.
Naam. Nakumbuka. Naam.
Lakini moja inanionyesha tu kwamba kunahitaji kuzitunza ile rasilimali. Ile rasilimali muhimu sana za wanyama na vinginevyo. Na kama nilivyosema, Zanzibar kuna rasilimali nyingi sana, tuzitafuta, tuzitafuteni. Juzi nikisikiza ripoti moja ya wataalamu wakisema kwamba kuna madini Zanzibar hapatikani pahala popote pengine, lakini tunaogopa kuyatafuta. Na wewe mtu wa mtafiti umefanya, umepata kwamba Sayyidina Suleiman alikuwa kule Misali.
Naam.
Basi alikuwa haendi ulisuka mlima wa dhahabu unamfuata pahala.
Asante. Naam. Ni kweli. Naam.
Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vya kufanya vya kujifunza vitu vingi, lakini moja ambalo naliona ni tatizo la msingi ni kuvifanya vitu vya kitaifa ni vya chama kimoja, chama fulani. Hapana, la kitaifa libaki la kitaifa, la chama libaki la chama. Tutafika pahala pazuri sana.
Asante.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Asante. Mungu akubariki.
Asante sana. Asante na wewe.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa AlFatah TV Online, matumaini yangu kwa kweli umeweza kufaidika na Sema Nasi ya leo, tukiwa katika jiji la Dar es Salaam. Tuko naye Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mwanasiasa nguli ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa ADC, lakini sasa ni mmoja katika walezi ambao wanalea chama, lakini pia wanalea wanasiasa. Wanasiasa pia wanakuja hapa kuchukua maalumati, na sisi wanahabari wachanga pia tumeona kuna umuhimu wa kufika hapa kupata hekima zake na busara zake juu ya mustakabali ya mambo mengi ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na Zanzibar. Nikushukuru sana. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.